Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Hii hapa Alhamisi njema kabisa mpenzi mtazamaji, tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2020. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, asubuhi na mapema mimi nakwenda kuletea magazeti haya hapa kila siku hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, corona bado ipo, tunaendelea kusisitiza mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, usiache kunawa vizuri na sabuni yako, kuwa na sanitizer yako kama unayo pembeni. Kama huna uwezo kununua sanitizer, basi jitahidi tu kuwa na utaratibu wa kunawa na maji yenye sabuni vema kabisa kila dakika, na kuvaa barakoa muda wote popote pale utapokuwa unakwenda, inakuwa ni vyema kabisa mpenzi mtazamaji, unakuwa umejilinda wewe pamoja na mwenzako, unakuwa umemlinda kwa namna moja ama nyingine mpenzi mtazamaji, na kama itabidi basi jifukize mpenzi mtazamaji. Basi mimi nianze kuletea magazeti haya hapa, na kama kawaida tunaanza na gazeti la michezo la Mwanaspoti. Wanakuambia Moringa, jamani, kwa tizi hili zile bao 15 zipo safi. Anakuambia kwa hawa Simba Yanga watazichapa, nguvu ya pesa pamoja na umafia tu. Anakuambia the Don, utajiri watikisa soka la Bongo. Hapo anakuambia hapa tishishimbi. Anakuambia hizi klabu zinaendeshwa kwa sababu tu. Evander pamoja na Tyson 3, ngumi hizi hapo kati ya hawa ni madingi sasa hivi, watu wazima, wazee kabisa hawa, wanapigana tena kwa mara nyingine tena. Anakuambia Yanga iache ujanja ujanja. Anakuambia PCCB yachunguza upigaji wa bilioni 3.8 bilioni. Anakuambia Mbungo, tumehoji watano, wapo wengine. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma nakuambia PSG nayo yajitosa kwa striker huko Haaland. Anakuambia zogo la EPL, anakuambia ni vikwazo tu kila uchwao. Twende katika gazeti jingine sasa hivi hapa, tunaingia katika magazeti ya Hard News na tunakutana na gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Hapo anakuambia kampeni za hitimishwa uchaguzi mwaka 1995 vyama vya chana nje ya panda. Ukurasa wa 10 wanakuambia wenye hoteli wa tathmini soko, TTB yasema ipo tayari kwa watalii. Hapa anakuambia Magufuli Kenyatta waagiza migogoro mpakani kumalizwa. Hapa nakwambia ni baada ya viongozi wa Kenya na Tanzania kuzuia madereva wa malori mipakani. Anakuambia wasafirishaji walalamikia kufaulisha mizigo, waonya bei za bidhaa kupanda. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia Chadema, CUF, ACT watetea, wanakuambia watetea wabunge kuchangia vyama. Anakuambia Bashe, serikali imebuni mfumo kusaidia wakulima. Pia anakuambia hapa mahakama kuu ya amuru makosa yote yawe ya dhamana. Ukurasa wa 5 inapatikana hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma anapokuambia wajumbe PBRC watofautiana umri urithi wa arena. Hapo nakwambia serikali yataja mabilioni inayochunguza AFCON under 17. Gazeti la Majira wanakuambia Ngombare aeleza upinzani unaokimbilia CCM. Anakuambia waziri Kairuki atoa maelekezo kwa wawekezaji waliojisajili TIC. Anakuambia WMA yatoa onyo kali kwa wanaochezea vipimo. WHO wakubali kuchunguzwa. Wanakuambia JPM Kenyatta wajitosa mgogoro wa malori mpakani. Anakuambia wanao wawaagiza mawaziri wakuu wa mikoa pande za mipakani kukutana kutatua migogoro, pamoja na Migogoro ya maroli yanawazuia, asema korona isiwe chanzo cha mgogoro. Anakwambia mwarobaini uvuvi bahari kuu waja. Spika Ndugai Mwambe waburutwa mahakamani. Ukurasa wa nyuma wanakwambia mapya yaibuka kujiuzulu uraia wa Joy Anea. Anakwambia BMT TPBO pamoja na PST wafunguka. Wanakwambia Simba wawaandalia surprise mashabiki wake. Twende katika gazeti hili hapa la Habari Leo, wanakwambia Tanzania sasa ya dhibiti uvuvi bahari kuu. Benki zatoa unafuu urejeshaji wa mikopo. JPM tumemaliza na Rais Kenyatta. Anakwambia sisitiza kuchapa kazi, corona inapungua. Hapa anakwambia ndege za kimataifa kuanza kutua kesho. Anakwambia WHO yakubaliana naye kuhusu dawa za wadudu. Ukurasa wa nyuma wanakwambia hapa kwamba Simba mguu sawa kuanza ligi kuu. Kwamba Liverpool huanza mazoezi kimtindo mtindo, yani taratibu watu wanaanza kufanya mazoezi. Twende katika gazeti la Nipashe. Wanatuambia Ndugai ashtakiwa rasmi koti kuu kisa ubunge wa Mwambe. Anakwambia Magufuli Kenyatta waingilia kati mipaka, waagiza mawaziri wakutane haraka kujadili maroli kuzuiwa huko mipakani. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Wanakwambia watafiti wabaini miti 10 inayotibu corona. Idris Sultani matatani tena polisi. Anakwambia utajiri waanza kunukia huko Yanga. Ukurasa wa nyuma anakwambia utajiri waanza kunukia huko Yanga, wanachama waambiwa wataendelea kuimiliki klabu licha ya mfumo wa uendeshaji. Kagere kubadili mfumo huko Simba. Gazeti la Mtanzania wanakwambia Mwambe wiki ijayo nitaingia rasmi bungeni. Anakwambia Magufuli Kenyatta wamaliza mvutano. JPM wasema wamefanya mazungumzo na kukubaliana mawaziri wa uchukuzi, wakuu wa mikoa ya mipaka kukutana na kumaliza migogoro ndani ya wiki moja. Asema alikataa kufungia watu ndani lockdown kwa sababu ukijifungia ndani kinga ya kupambana na magonjwa inapotea. Akaamua wachape kazi tu. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo habari kwamba serikali kununua meli ya uvuvi wa bahari kuu. JPM katika habari picha hapo namuona akiwa na wananchi maeneo ya Singida alipokuwa anapita, nadhani alikuwa anaelekea Dodoma, alikuwa anapita hapo. Basi kama kawaida yake mzee lazima aongee na wananchi wake. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Climax aonyesha ufundi kwenye Maya. Ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hiyo habari. Anakwambia Manyika akumbuka anasa zilivyomtawala Simba, mashabiki Yanga wamtesa Nchimbi. Sawa. Twende moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV katika gazeti hili hapa la Uhuru, wanakuambia wizara yaja na mwarobaini wa uvuvi katika bahari kuu kujikinga dhidi ya corona. Anakuambia JPM Kenyatta wamaliza utata sakata la mipakani. Welcome to Tanzania Namanga one stop border post. Hapo naona wakati JPM pamoja na mzee Uhuru hapo. Katika ukurasa nyuma anatuambia tena Simba Yanga Azam mguu sawa ligi kuu. Anakuambia 6 wakutwa na corona huko Uingereza. Anakuambia Mzamiru kurudisha heshima. Huyu hapa Kala kuendelea kutoa elimu. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia hapa mwarobaini kunufaika na uvuvi waja, WMA yawashukia wanaochochea mizani. Pia nakwambia utata wa raia kumng'oa bosi wa masumbwi ya kulipwa. Anakwambia hatima ya mpaka wa Tanzania pamoja na Kenya wiki ijayo. Speaker Job Ndugai aburutwa kortini. Anakwambia ashtakiwa na makundi mawili tofauti, yumo pia Sel Mwambe mwanasheria mkuu Wadaiwa kuvunja katiba ya nchi. Anakuambia TTB tupo tayari kuanza kupokea watalii. Pia anakuambia mwili wa mwanaume waokotwa porini, mimba ya utotoni zaitesa huko Misungi. Uingereza yaondosha raia wake nchini. Uingereza yaondosha raia wake nchini. Anakuambia Watanzania waliokwama Dubai kurejea leo. Sasa waondosha nchini, mjasema nchi gani? Mtu anaweza kaona wake nchini akajua basi ni Tanzania, kumbe ni Dubai. Anakuambia Jafo aipiga stop TBA. Ukurasa wa nyuma wanakuambia utata wa uraia bosi masumbwi ya kulipwa. Anakuambia Kisu anika siri ya mafanikio Gor Mahia. Anakuambia siri Saidi Mwamba kuitwa Kitoza. Hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji nimekuandalia leo hii hapa siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2020. Asante sana mpenzi mtazamaji, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema.